Hii ni Fumo 255 na kubwa tunakupa dondoo za habari kuhusiana na michezo, burudani zote zinazotrendi utazikuta hapa. Kama huko hujazipata kwa kina, hapo utazipata kwa kina kabisa, na kama hujawahi kuzisikia utazisikia hapa. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, kila dondoo ya habari zinazodili na kutrendi mitandaoni huko uweze kuzipata hapa kwa haraka zaidi. Na kubwa ni kuhusiana na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba na DR Congo, namzungumzia Jean Baleke, amejiunga na Young Africans, na taarifa za ndani kabisa kutokana na chanzo chetu cha kuaminika zimeeleza na kuweka wazi kuwa mchezaji huyo sasa ni rasmi ni mali ya Young Africans. Muda wowote huenda Jean Baleke akatambulishwa. Baleke ni moja kati ya wachezaji nguli wakubwa na waliofanya makubwa ligi kuu soka Tanzania bara, licha ya kukutana na changamoto ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ambacho kilipoteza ubora wake katika misimu mitatu mfululizo. Jean Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaipatia Simba magoli mengi kwelikweli, na hivyo kusajiliwa na Young Africans kutaleta chachu na hamasa na ushindani ndani ya kikosi cha Young Africans ambacho mpaka hivi sasa kinaonekana kimekamilika kwelikweli. Unapoizungumzia Young Africans unamzungumzia Stephane Aziz Ki mwenye jumla ya magoli 22. Hivyo ujio wa Jean Baleke, mmoja kati ya washambuliaji wenye uchu wa mabao, bila shaka utaongeza nguvu ndani ya Young Africans. Na ukumbuke kwamba Baleke mpaka anaondoka Simba Sports Club alikuwa tayari ameshafunga jumla ya mabao 10 ndani ya msimu mmoja tu. Hivyo ni mchezaji ambaye ana uhakika kukupatia idadi kubwa ya mabao. Kwa wachambuzi wa mambo wanasema ni mchezaji ambaye anaweza kukupa idadi ya mabao 10 plus, kwa maana 10 na kuendelea. Usisahau tu kwamba Jean Baleke alifunga jumla ya mabao 8 kwenye mechi 4 tu mfululizo za mashindano yote kabla hajaondoka. Mabao 8 mechi 4 mfululizo. Hapa nazungumzia mfululizo, sizungumzii yale mabao 10 aliyoyafunga mpaka anaondoka ndani ya msimu mmoja wa ligi kuu ndani ya msimu aliocheza wa ligi kuu. Hapa nazungumzia mechi 4 pekee aliweza kufunga mabao 8 mfululizo. Huyo ndio Jean Baleke, na mabao hayo aliyafunga kwenye ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho la TFF, akifunga mawili VC EFFC, moja dhidi ya Raja Casablanca, mawili dhidi ya Horoya na matatu dhidi ya Mtibwa Sugar. Hivyo basi kama mchezaji ambaye kwenye mechi 4 mfululizo anaweza akakufungia jumla mabao 8, bila shaka Young Africans imeandaa bomu kubwa ambalo huenda likalipuka zaidi kwa watani zao Simba Sports Club, ambao mpaka hivi sasa wanaonekana na wao wanaungaunga kikosi chao katika kuhakikisha wanakiboresha, na wamefanya usajili mkubwa kwelikweli na wachezaji wazuri, lakini watachukua muda mpaka kukaa sawa. Hivyo kwenda kwa Baleke ndani ya Young Africans ambayo tayari imeshaimarika hasa katika safu ya kiungo, katika safu ya nyuma ya mabeki pale, nazungumzia na ulinzi kule kwa DJ Diarra. Bila shaka ujio wa Baleke utaongeza kitu ndani ya Young Africans, lakini pia kumbuka Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans, bila shaka naye ataongeza kitu hapo. Hawa ni wachezaji wote ambao wameitumikia Simba kwa wakati mmoja na waliitumikia Simba wakiwa katika kiwango bora kabisa. Hivyo ujio wa Jean Baleke ndani ya Young Africans ni bomu kwa ligi kuu soka Tanzania bara, timu zote ambazo zitakutana na Young Africans. Lakini pia inaonyesha ni kwa kiasi gani Young Africans itakuwa na kikosi kipana kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ambayo msimu uliomalizika waliishia hatua ya robo fainali kama Simba Sports Club, na hivyo wanaonekana wana uchu wa kufika hatua ya fainali. Waliweza kufanya hivyo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaamini kwamba ujio na usajili bora wa wachezaji hawa utahamasisha, utaleta nguvu, hari, lakini pia utaleta mabadiliko chanya katika kuhakikisha wanafanikiwa kuingia hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo kuweka rekodi na kuwazidi ama kuwapiku watani zao Simba Sports Club ambao kila siku huishia hatua ya robo fainali. Je, mtazamaji wa Fumo 255 una lipi la kusema kuhusiana na hilo? Toa comment yako hapo chini kuhusiana na usajili wa Young Africans, namna unavyouona, Unaonekana ni usajili wa namna gani? Safu zao wanazozisajili unaziangaliaje? Huenda zikaleta mabadiliko ama huenda ikawa ni tatizo kwa kocha Gamondi ambaye atapata shida pengine ya kupanga kikosi chake. Lakini pia usisahau kulike pia hapo na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, lakini bila kusahau kutufollow Instagram kama Fumo 255, Twitter Fumo 255, Facebook Fumo 255, kote huko tunapatikana. Ila na kusisitiza mtazamaji, subscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255. Kila inayo trend mtandaoni, inayo trend ligi kuu soka Tanzania bara, kinacho trend katika burudani utakipata hapa kwa muda wowote utakaoingia, basi utakipata hapa kikipostiwa. Kama umesubscribe, ina maana utakuwa wa kwanza kuweza kufahamu kwa kina kile kinachoendelea. Basi nasema tu kongole kwa Young Africans kunasa saini ya moja kati ya washambuliaji bora kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao wamepita katika ligi yetu hapa, Jean Baleke.